Asubuhi, bado mchana hujafika. Habarini za asubuhi. Karibuni sana kwenye mafunzo yetu. Kama alivyonitambulisha afisa habari wetu Nte, mimi naitwa Dr. Grace Magembe, ni naibu katibu mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI. Nichukue nafasi hii kwa namna ya pekee kumshukuru sana afisa habari wetu wa TAMISEMI au mkuu wa idara ya mawasiliano serikalini Ofisi ya Rais TAMISEMI Nte, lakini pia mwenyekiti wetu hapa nimemuona Shaban, eh? Naam. Lakini pia tuko na mwanasheria wetu wa Ofisi ya Rais TAMISEMI. Nimefurahi kuwasikia majina na vyombo mnavyofanyia kazi. Nikiri na mimi kidogo ni wa kizamani, leo nimekaa katikati ya watu wa kidijitali, kwa hiyo nimefurahi sana. Lakini nimefurahi zaidi kwa sababu leo tumezoea pia kwenye mikutano kama hivi wanakuwa watu wengine wengi afu wanahabari wachache. Sasa leo audience imebadilika, kwa hiyo natakiwa niwe mwangalifu, si ndio? Haya, kwa hiyo nawashukuru, lakini pia nichukue nafasi hii kumshukuru pia Mheshimiwa Waziri wetu wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa Omar Mchengerwa, ambaye hiki tunachokifanya ni sehemu ya maelekezo ya kazi ambayo ametupa, kwa sababu hakuna uchaguzi ambao utafanyika bila wananchi kuelewa nini wanafanya, kwa nini wanafanya na wanatakiwa wafanyeje. Lakini vile vile ili waweze kuelewa, sio rahisi sisi tutoke pale Ofisi ya Rais TAMISEMI tumfuate mwananchi mmoja mmoja, hatuwezi. Lazima tupitie kwenye vyombo vya habari. Sasa vyombo vya habari pia, ili na wao wafanye kazi yao vizuri na kwa kujiamini, lazima tuliona ni muhimu tuweze kuwapitisha kwenye kanuni hizi za uchaguzi, ili mnapokwenda kwenye majukumu yenu basi muweze kufanya mkiwa mnaelewa ni kitu gani ambacho mnafanya, ni kitu gani ambacho mnakitolea taarifa na mnakitolea taarifa kwa namna gani. Kama tunavyofahamu, wanahabari mmegawanyika kwenye makundi mbalimbali. Miaka ya nyuma huko tulizoea zile zinaitwa traditional media. Tumezoea television, tumezoea radio, magazeti, lakini sasa dunia inabadilika. Lazima na sisi pia serikali tubadilike, tuende na hayo mabadiliko. Mabadiliko sasa hivi yanaenda kidijitali, sio tu kwenye habari. Mimi ni mtaalamu wa afya. Hata ukienda kwenye afya sasa hivi tunakwenda kidijitali. Hata ukienda kwenye elimu kidijitali. Hata kilimo hatununui pembejeo kupitia message, simu na vitu vingine kama hivyo. Kila kitu tunakwenda kidijitali. Kwa hiyo tunatambua umuhimu wa digital media, media za kidijitali katika kuelimisha umma. Na ndio maana tukawa na haya mafunzo ya kuwapitisha kwenye kanuni za uchaguzi wa serikali za mitaa, ili na nyinyi pia muweze kufanya kazi zenu mkiwa mnatambua kitu gani ambacho kinaendelea. Sasa kazi yetu kubwa ni kwamba hatakiwi mtu yoyote kuachwa nyuma. Amesema hapa mkuu wetu wa kitengo cha habari mawasiliano serikalini upande wa Ofisi ya Rais TAMISEMI Nte, tumefanya hivi na wahariri sawa, lakini tumefanya hivi na nyie, na nakumbuka kule Dodoma tulianza na waandishi wa habari wa redio, magazeti pia tumefanya nao. Hakuna mwanahabari ambaye anatakiwa kuachwa nyuma, lazima twende wote kwa pamoja. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana kwa kujitoa kwenu na kuweza kushiriki hapa. Na kwa nini tunafanya hivi? Uchaguzi wetu ni tarehe 27 mwezi huu wa Novemba. Lakini ni haki ya mwananchi kujua ni nini anatakiwa kufanya, ni kwa nini anatakiwa kushiriki kwenye uchaguzi, na hao anaowachagua hivyo wanakwenda kumsaidia kitu gani, lakini hao wanaowachagua wanatakiwa kuwa na vigezo gani. Ni haki ya mwananchi, na ndio maana tumewaita nyinyi leo hapa tuweze kuwapa hayo mafunzo ili mkatusaidie kwenda kutoa nini hiyo elimu kwa wananchi. Wapo wananchi watakaopiga kura, lakini wapo wananchi ambao watajitokeza kugombea nafasi mbalimbali. Sasa ili tupunguze changamoto, elimu mtakayoipata hapa, nyinyi mtakapokwenda kuitoa huko, nina imani kuna kundi kubwa sana la watu ambao litaelewa, wapiga kura wenyewe, lakini pia watu ambao wamejitokeza kugombea nafasi mbalimbali. Sasa kwa nini tumechukua digital media pia wawepo? Ukweli kabisa ulio wazi ni kwamba sasa hivi Watanzania walio wengi wanapenda sana kutumia au kupata habari kupitia mitandao mbalimbali. Mmejitaja hapa, mko wengi. Digital media Mimi nilikuwa sizijui, nilikuwa najua chache sana. Lakini leo nimekaa hapa nimesikia kuna digital media nyingi kweli, na mimi nimegundua kumbe mimi mwenyewe pia ni nafikiri nitakuwa bado niko analog kidogo. Mara nyingi nilikuwa sizifahamu. Sasa tunatambua kwamba nyinyi ni kundi kubwa na serikali inawatambua, ndio maana tukaona pamoja na hao wengine wote lazima na nyinyi pia muwe na mafunzo yenu ili muweze kutusaidia kwenye hiyo kazi ambayo tunataka kuifanya. Sasa wakati naongea na Nte nakuja hapa, nilikuwa namuuliza Nte, kwani ndio tunaenda kuongea nao ndio wanaanza, mbona wameshaanza kuandika? Kwa hiyo nichukue nafasi kwanza kuwapongeza. Hii kazi mmeshaianza. Sisi hapa tunakuja kuongeza kadozi kadogo tu, lakini kimsingi kazi mmeshaianza. Kila siku mimi nikiangalia kwenye simu yangu naona blogi karusha hiki, blogi karusha hiki, huyu si nani karusha hiki, huyu karusha kile. Kwa hiyo ni kazi ambayo mmeshaianza, ila hapa tunajengeana tu uwezo ili muweze kuendelea kuifanya vizuri zaidi. Na ninajua kwamba hizi kanuni sio kila mtu anazielewa, na isingekuwa vyema uchaguzi uendelee watu hawazielewi hizi kanuni. Watu wasipoelewa inakuwa ni chanzo cha malalamiko.